Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya vita ambavyo Billy Harris Billion nitaendelea kuvileta pale napoona vinafanyika katika hali ya uhalisia ni mahusiano kati ya Nandy, of course, naye msanii ambaye ni wa hip hop anayefanya vizuri Tanzania, tunamjua kwa jina moja tu, yep, Billy Harris Billion, mzee wa tagi ubavu. Jana juzi kulikuwa na post ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinaonesha Nandy akiwa amemkumbatia ama amemlalia kifuani Bill Nass, Bill Nenga. Kitu ambacho bwana kilishangaza watu ni pale ambapo Nandy mara nyingi kwenye exclusive interviews alikuwa akiulizwa hilo swali kuhusiana na mapenzi yake kati yeye pamoja na Bill Nass, lakini haikuwahi kutokea Nandy anajibu yes, unajua. Lakini swali linapokuja ni pale ambapo tunaziona posti nyingi ambazo Nandy pamoja na Bill Nass wamekuwa wakiwa pamoja, na sio kuwa pamoja tu, wamekuwa wakionyesha hali ya huba kati yao wawili. Juzi kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inavuma picha moja tu ambayo ilikuwa ni kati ya Nandy pamoja na Bill Nass, na Bill Nass alikuwa anaonesha hali ya kukumbatiwa kifuani pamoja na Nandy. Lakini moja kati ya exclusive interview ambazo Dizzim Online imefanya hivi juzi, Nandy aliweza kujitetea akasema ile ilikuwa ni selfie tu ya kawaida sana, na walikuwa ni watu ambao walikuwa wametoka kwenda kuchill around, unajua maisha fulani hivi ya Dar es Salaam. Lakini kilichotokea ni pale ambapo Nandy alitamani kwenda kufanya au kupiga selfie pamoja na Bill Nass, lakini kikubwa zaidi ambacho kimekuja kushtua watu ni selfie gani ambayo mtu anakumbatiwa ama analaliwa kifuani halafu inapigwa kama hamko kwenye mahusiano ama hamko kwenye hali ya kwenda kwenye ulimwengu wa mahusiano zaidi. Nandy akawa amepigiwa hiyo simu pamoja na Dizzim Online na mazungumzo yalikuwa kwa namna hii hapa. Hey Nandy, mambo vipi? Nandy akawa amesema fresh, niko poa. Vipi bwana, tumeona kuna picha fulani inatembea kwenye mitandao ya kijamii, umeiona? Nandy akasema ya, nimeiona na nimeisikia. Watu wamekuwa wakiongelea vitu vingi kuhusiana na hiyo picha. Vipi, uko kwenye mahusiano naye nini? Mbona hujatuambia bwana? Hapana, siko kwenye mahusiano naye, ni selfie tu kama picha zingine ambazo unaweza ukawa unapiga. Sasa inakuwaje unatuficha kwa muda wote huu urafiki wenu kwamba ni wa kawaida ama ni wa mahusiano? Hapana, hatuhitaji kuchanganya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusikiliza. Mahusiano yetu hayako kama wanavyofikiria. Sisi ni watu wa kawaida tu. Then mtu kutoka Dizzim Online TV akawa anazidi kumuuliza kwa undani zaidi, anatamani kupekenyua ajue, je, kuna mahusiano ambayo yako kati ya watu wawili? Lakini uhalisia ni kwamba majibu ya Nandy yalikuwa yanaashiria hali ya kukataa, japo hali yake ya ujibuji wa hayo maswali ulikuwa unaashiria kabisa wako kwenye relation. Ebana, Billy Harris Billion, watu wanaogopa sana kutaja relation ambazo wako nazo hasa hasa kwa social media, na tunapokuja kuongelea zaidi watu ambao ni wasanii wa muziki, haswa haswa muziki wa Bongo Flava pamoja na hip hop kwa TZ. Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya Nandy kuto expose mahusiano yake kati yake pamoja na Bill Nass mpaka kufikia hatua ya kufanya vitu ambavyo vinaonesha kabisa wako kwenye mahusiano, lakini bado anakataa? Billy Harris Billion, of course ndo majina yangu. Endelea kukaa nasi hapa Mwendokasi Online TV, subscribe, like pamoja na kushare kama hujafanya hivyo, na endelea kukaa pamoja nasi ili tukujuze zaidi kila itwapo leo. Of course, I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.